Moyo wangu tulia, moyo wangu tulia, tulia kwa Yesu, moyo wangu tulia.
Sema Yawe, sema, sema Baba, sema, sema Baba, sema na moyo wangu. Tunaliinua jina lako sahihi Baba. Asante kwa upendo wako, asante kwa mamlaka yako, asante kwa ajili ya jioni ya leo tumekusanyika mahali hapa. Tuendelee kusimama kwenye kusudi lako, ukatufundishe, ukatuelekeze namna ya kusimama kwenye kusudi lako sahihi. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Mungu wetu ni mwaminifu, anatutetea, anatuongoza na anatulinda katika safari ya kuelekea mbinguni. Neno ambalo tutatembea nalo linasema kwamba naye alituokoa katika nguvu za giza. Andika, Yesu alituokoa katika nguvu za giza. Yesu alituokoa katika nguvu za giza. Bwana Yesu asifiwe. Neno hili tunalipata katika kitabu cha Wakolosai ile sura ya kwanza na ule mstari wa 13 mpaka ule wa 16. Wakolosai ile sura ya kwanza na ule mstari wa 13 mpaka ule wa 16. Neno la Mungu linasema kwamba naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. 14, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yani msamaha wa dhambi. Naye ni mfano wa Mungu asionekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa vitu vya enzi au usultani au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. 17, naye amekuwako kabla ya vitu vyote, na vitu vyote hushikamana katika yeye. Sikia neno la Mungu linasema kwamba Yesu Kristo alituokoa katika nguvu za giza, katika ufalme wa giza, katika mamlaka na kila falme na nguvu za giza. Anasema alituokoa, na anasema kwamba kwa vitu visivyoonekana na vinavyoonekana, anasema usultani, mamlaka, anasema alituokoa. Hapo chini anasema kwamba vyote hivi viko chini yake, hata kama kuna uchawi uko chini yake, hata kama kuna mapepo na majini yako chini yake. Amen. Alituokoa katika ufalme wa nini? Wa nguvu za giza. Kwani tunasema nguvu za giza? Nguvu za giza ni utawala wa shetani kwenye serikali hiyo ya ufalme wa giza hiyo. Utawala wa giza, katika utawala wa giza umetumwa ili kuwatesa watu wa Mungu. Utawala wa giza ni kukutesa wewe. Utawala wa giza ni kutesa maisha yako. Utawala wa giza ni kupandikiza magonjwa. Utawala wa giza ni kuharibu destiny yako. Utawala wa giza. Lakini kwa nini anasema na yeye alituokoa katika nguvu za giza, na katika yeye tuna uzima tele? Na anasema kwa kupigwa kwake wewe umepona. Ziko nguvu za giza kwenye maisha yako. Kuna watu wapo, ndio wapo, ndio wanaofuatilia maisha yako pasipo kujua, wapo. Kuna wengine hawajafanyia jambo lolote, wala una shida nao, wala hawajawahi kuwakosea kwa sababu ya maroho yao mabaya. Maana kuna wanadamu wengine wana roho za simba, wana roho za uwaji, ni wauaji hao, wako kwenye ufalme wa giza, tunawaita maajenti, mawakala wa nani? Wa shetani. Wako kwenye anga la ulimwengu wa giza, wanatesa familia za watu, Wanaleta shida kwenye maisha yako wakuu wa giza. Na kuna wengine hawajawahi kuwakosea, nimesema, lakini wamekuwa ndio wa kwanza, wanakutupia magonjwa, wanakuletea mashambulizi kwenye ndoa yako, kwa watoto, kwenye masomo, kwenye biashara, kwenye afya. Lakini neno linasema kwamba vitu vyote, enzi au sultani au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake, vyote viko chini ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa nini sasa tunasema hivyo? Wakuu wa giza, nimesema wanaishi katika ulimwengu wa roho wa giza, wanatembea katika ulimwengu wa roho wa giza. Labda niweze kufafanua kusoma katika Waefeso ile sura ya 6 na ule mstari wa 12. Waefeso 6:12 pale anasema, maana kupigana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ya juu ya nini? Falme, mamlaka, wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Ziko falme ambazo zimetumwa na zimetolewa sadaka. Wakuu wa giza wanatoa sadaka kwenye falme ili ufalme ule umshughulikie mtu sawa sawa, ili wakuu wa giza hao wamshughulikie mtu huyu. Watu wa giza wanapotaka kufanya ibada zao lazima wanatanguliza nini? Sacrifice. Wanatoa nini? Sadaka. Hatuwezi kumuua kama mjatoa sadaka. Sadaka yenu ni nini? Ng'ombe. Si mganga anasema leta ng'ombe. Thamani ya ng'ombe naijua. Kama sio ng'ombe wa miguu nne anatembea, lete fedha ya thamani ya ng'ombe. Shilingi ngapi? Milioni 1.5, 800,000. Wanamuua mtu kwa sababu ya 800,000. Lete 800,000 hapa tuyatume majeshi. Majeshi ni nini? Mapepo. Katika Waefeso 6 pale. Mkuu wa giza anaambiwa hivi, lete ng'ombe hapa ili tukuangushie mtu wako huyu ambao amesema anakusumbua. Lete ng'ombe. Lete fedha ya thamani ya milioni 1.5, lete milioni 2. Wanahangaika na mtu, wanahangaika na maisha yake. Mara ghafla wanasema, na hawaonagi shida. Hujawahi kuona mtu anakuloga bila sababu? Hujawahi kumkosea, atatoa gharama zake, atapanda basi, ataenda Sumbawanga, atatoa na milioni 1.5 ili akuangamize tu. Atachoka njiani, atalala guest house, atakula chakula hotelini, ataenda kwa mganga, atatoa na milioni 1.5 au milioni 2, hata kama ni 50,000, gharama ya kwake mwenyewe. Uone ulimwengu wa giza jinsi ulivyo. Lengo nini? Usifanikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini neno la Mungu linasema kwamba Yesu alituokoa katika nguvu za nini? Na kutuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa pendo lake. Yesu ana upendo. Biblia inasema Mungu hapendi kuwatesa wanadamu. Anapoona wanateswa na mapepo, Biblia inasema moyo wake unauma, machozi yanatiririka. Anapoona mwana wa Mungu anateswa na nguvu za giza, moyo wa Mungu unauma, moyo wa Yesu unauma, unauma sana. Lakini anasema kwa sababu ya upendo wake, moyo unauma kwa sababu ya upendo. Wakati wao wanakuhamisha kupeleka katika ulimwengu wa giza, lakini Yesu anasema kwamba nitakuingiza katika ufalme wangu ukae utulie, wala mauti wala magonjwa wala vilio wala mateso hayatakuwepo tena kwenye nyumba yako. Maana kuna falme za kifamilia, kuna mapepo ya kifamilia, kuna wakuu wa giza wa kifamilia. Nimesema wakitaka kukutesa wewe lazima waombe authority kwenye familia. Mchawi halogi hivi hivi, lazima anaomba kwa nani? Kwa familia. Bwana Yesu asifiwe. Anaomba kwa nani? Kwa familia. Hawezi kuloga hivi hivi, lazima aombe kwa familia. Ninaposema familia, sio hiyo ya kuzaliwa kwa baba na mama.
Kwenye familia kuna ukoo, kuna majitu mengine machawi huko yamekaa, yanapenda ushirikina. Sasa kwa sababu wewe ni mwenzetu na huyu kwa sababu ni damu yenu, naomba sasa utupe sisi authority ya kumchukua na kumuua. Kwa sio ukafikiria mchawi au wakuu wa giza wanakurupuka tu, wanaenda kwenye madhabahu. Ndio maana kuna watu kabla hawajamjua Yesu walikuwa wanasema hivi, hunijui nimetoka kwenye ukoo gani, si ndio? Au hujui kwamba chimbuko langu ni nini? Wewe hujui mizimu ya kwetu sisi. Maana mizimu ina uwezo wa kukataa, maana japo ni ulimwengu wa giza huo huo. Kwa hiyo sasa mizimu hii inaombwa. Mizimu inaombwa, kama sio mizimu, mchawi wa ukoo anaombwa. Anaomba anasema kwamba hebu tupeni mamlaka, sababu yeye kwenye ulimwengu, tupeni huyu tumuue. Aha, mna shida gani? Mtanipa nini? Tutatoa sadaka. Nini? Mbuzi. Wanaachilia damu kwa mapepo. Yule mbuzi anachinjwa, akishachinjwa yale mapepo yanatoka kwa furaha, yanasema sisi tulisharuhusiwa, tulisharuhusiwa na shangazi yake, tumeruhusiwa na mjomba, tumeruhusiwa na babu wa ukoo wa baba wa pili, si wa saba kule kwenye familia, imradi kwamba ni nini? Mahusiano ya family tree. Hata kama ni wa mbali, mradi kwamba mmechangia changia damu huko inatembea. Kwa shetani kwa anapoingia anasema yes, huyu amesharuhusiwa. Kwa mara ghafla vita inaanza. Wakija kwenye eneo la street unaokaa, lile kuna maeneo na spiritual area, roho za eneo, wanafika wanasema tunakuja kwa mjumbe. Na wao wana nini? Wana nyumba 10 za kwao za kishetani. Wanamtafuta mkuu wa anga wa eneo unaloishi. Wanasema bwana, sisi tutakuwa tunakuja kila siku kumshughulikia wakati wa usiku saa 9 au saa 8. Naomba mturuhusu tuingie. Tukija ndege zetu zisigongane hewani, mjue kwamba na sisi tuna misheni yetu. Wanaambia he, mtatoa nini? Tutatoa sadaka. Sadaka nini? Damu, yani ni ya kuku. Haya, mapepo yamepewa, yakipita yanapisha, yanaingia kwenye hicho chumba, yanaingia kwenye hiyo nyumba. Mtu anaanza kushambuliwa na hayo mapepo, anaanza kushambuliwa na nguvu za giza, anaanza kuteswa na ufalme wa giza. Mara ameingia hospitalini, anapoenda kule labda yamkini kuna nguvu za giza. Unashangaa anaanza kushambuliwa. Hali yake ya ulimwengu wa roho wa damu na nyama inazidi kuwa mbaya. Ulimwengu wa damu, nyama na mwili unaanza kuwa mbaya zaidi. Badala ya kuwa na progress ya maendeleo, anazidi kuwa low zaidi kwenye viwango vya chini. Kwa hiyo mpaka utokee msaada wa damu ya Yesu, mpaka utokee waombaji watakaoomba na kusema tunafunga kwenye hewa, kwenye ardhi, kwenye mbingu, tunafunga kila utawala wa kuu wa giza kwenye eneo na kuachilia damu ya Yesu na kwenye toba. Mara milango ile inafungwa, hawezi kumshambulia tena. Bwana Yesu asifiwe. Anasema alituokoa kwa pendo lake. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua kabisa watu wengi sana wanateswa na nguvu za giza, wanateswa na wakuu wa giza. Tena inawezekana kuteswa ni mtu anayekufahamu kabisa, tena anayekujua, tena anayekujua. Hakuna mtu anayekuloga anayetoka mbali. Siku zote anayekufanyia mabaya anatoka karibu. Anajua hatima yako, anajua maisha yako, anajua unakoishi, anajua hata tabia yako na muonekano wako anajua. Anajua zile taarifa. Hawezi kutoka mbali. Hata kama yeye hajahusika, lakini mtoaji mzuri wa taarifa kwa wale wanataka kufanyia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna wakati mwingine utatambuaje nguvu za giza? Utatambuaje nguvu za giza? Nguvu za giza zikija huwa zinafanya ushindwe kuomba. Utazitambuaje nguvu za giza? Jambo la kwanza, unaanza kushindwa kuomba. Ujue tayari umeshavamiwa. Ukiomba tunasikia uzito, unasinzia. Unafanya damu Yesu kama shuka, najifunika damu Yesu afu nalala. Sasa wewe unaenda damu Yesu sawa inatosha. Kuna vitu vya kuongea zaidi ya damu ya Yesu ili upewe haki yako. Amen. Kwa sasa utatambua kwamba nguvu ya maombi inapungua. Ehe. Wakuu wa giza wakianza kukaribia, wanakuletea watu ambao sio sahihi ili waangushe moyo wako upigwe. Wanakuletea taarifa ambazo sio sahihi. Yaani unapata marafiki wajinga watakayetoa kile cha Mungu ndani yako ili wakushambulie. Ujue shetani mjanja sana. Usije ukafikiria shetani Ni kama mwanadamu, yani ni mjanja mno, anajua kwamba nitampataje. Kwa hiyo akitaka kuingiza kitu anakuletea watu waliobeba mbegu mbaya, ili ile mbegu ikiingia ndani yako, kile kitu cha Mungu kinakufa ndani yako. Ndio maana Biblia inasema usikae na watu wasioamini. Biblia inasema mtaendaje njia moja pasipo kupatana? Ndio maana aliye na mbegu ya Yesu anaenda na watu wale anaoruka nao pamoja. Yaani tunaweza tukasema letu jambo letu likawa pamoja. So tunamwamini Yesu anaponya na kufungua. Amen. Ili kutambua nguvu za giza ambazo zinataka kumnyemelea mtu pia. Nimesema mazungumzo mabaya huharibu nini? Moyo. Mazungumzo mabaya yanaharibu moyo. Mizaa ile inasababisha shetani apate breakthrough, apate mlango wa kupita inside, aingie ndani ya moyo wako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna wakati mwingine tuna simu zetu hizi, shetani anaweza akakupiga upofu kila wakati uko kwenye simu badala ya kuomba. Na huko huko unakuta sasa kuna vitu vinaingia ambavyo sio vya kawaida ndani yako kupitia nini? Mtandao. Ukijua kwamba uko sahihi, lakini katika ulimwengu wa roho shetani anaanza kuingiza vitu. Kuna mitandao mingine ilijenga mahusiano mabaya na mtu na Mungu wake na kuingiza mbegu ambazo ni mbaya. Walianza kuongea vizuri kwenye simu, kwenye mtandao, kwa message za WhatsApp au message za kawaida. Mara ghafla nguvu za giza zinaanza kuingia, maneno yanaanza kuingia pale, yanaanza kubadilika. Mara ghafla mapepo yanawavaa. Walikuwa tayari walishamaliza katika ulimwengu wa roho, alafu kinachotokea ni dhambi na machukizo mbele za Bwana. So katika ulimwengu wa roho shetani anatumia njia nyingi za kukamata watu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa ni muhimu sana kuangalia fikra za shetani juu ya maisha yako. Kwa watu utakwenda nao sahihi. Simaanishi watu wote ni wabaya, kuna wengine kabisa ni majanga. Ukitaka ufanikiwe, nenda na watu walio sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kufanikiwa, kaa na watu walio sahihi, watu wenye akili, watu walioshinda, ambao wanaweza kukupa kitu cha kueleweka. Ili nguvu za giza, unakuta kuna wakati mwingine tumejitakia nguvu za giza kwa sababu ya kukaa na watu wajinga, wenye mazungumzo mabaya, wanazungumza tu ujinga, mapepo yaliingia huko, na utakuta lenyewe limebeba maroho ya nyumbani kwao, lina mapepo ya kuua. Inawezekana lenyewe kuwa ni lichawi, kwa hiyo linatumika kama wakala wa nguvu za giza kwa kutumia SMS, picha na vitu vingine vya ajabu. Kumbe yeye ni wakala wa ulimwengu wa nini? Usiamini kumpa mtu moyo wako kama hujamjua, maana huwezi kujua amebeba kitu gani ndani yake. Usiugawe moyo wako kwa rafiki yako ambaye hujamjua. Najua naenda kulala kwao leo, tunaenda kulala kwake leo, wewe ni rafiki yangu sana. Nani alikwambia? Wengine wako 2 in 1, usiku anaruka, mchana mko kazini wote, lakini usiku anafanya nini? Usiku anaanza kuondoka na wewe, maana ametumia silaha ya nini? Urafiki. Anaingiza nguvu zake kwa kutumia silaha ya urafiki. Biblia inasema watu wangu wanahangaika kwa maarifa. Si kila atakayeongea naye lugha nzuri kwamba utajua ni mtakatifu au ni mtu mzuri. Kuna wengine miiba, kuna wengine ni wapotoshaji, ni mawakala wa shetani, wanataka waingize mbegu mbaya, wakuangushe kwenye dhambi na wakupandikizia magonjwa au wakuue kabisa, sababu ya mbegu waliobeba ndani ya mioyo yao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa usikubali kuachia moyo wako Kuachia moyo wako kwa mtu, inawezekana kabeba vitu. Ninakumbuka mimi haya yamenikuta juzi juzi tu, miezi 4 iliyopita. Yesu alikuwa ananifundisha darasa moja hivi. Sasa katika darasa hili, unajua sisi watumishi tunaongea na watu wengi sana. Tunaongea na wadogo, vijana wa kati, watu wazima, watu wazima kabisa. Tunaongea watumishi, tunakutana na watu wengi sana. Sasa katika kuongea nikakaa pata vijana kama naongea nao, nawafundisha namna kuishi na Yesu, namna kukaa na Roho Mtakatifu. Sasa ikifika namwambia sasa njoo kwenye maombi. Anasema mimi wasiingii kwenye maombi, siruhusi kuingia kwenye maombi. Ila mkikaa pamoja anaitika vizuri, Yesu anaweza. Sasa uje kwenye maombi tufanye deliverance. Anasema mimi maombi na maombi no. Kama mchungaji, kama unataka nisiwe rafiki yako, wewe niambie habari za maombi, sitaki. Naomba tu nisaidie hela ya chakula na madaftari ya shule niende sekondari basi. Nikamwambia mimi sisaidii mapepo yanataka hela, afu hayamtaki Mungu. Hawamtaki Yesu, wanataka fedha zake. Baadaye tunaendelea kuongea, kutana tena tunaongea. Mwisho wa siku nikaonyeshwa katika ulimwengu wa roho. Huyo huyo akaja katika roho usiku saa 9. Akaniambia, mchungaji, nimeshaingia nyumbani kwako. Si ulisema sio kila siku anasema natamani kupafahamu pastor nyumbani kwako. Kumbe ana madhabahu zake. Na Roho Mtakatifu anasema usimwambie huyo kijana akaja nyumbani, mzuie. Sio kila atakayeje nyumbani kwako ameruhusiwa na Bwana. Maana kuna watu wana tabia kuachia, wakifahamiana njoo tutembelee, wewe utaingiza mapepo kwa nyumbani kwako. Kwa hiyo kuna watu wengine akiunga urafiki to tende nyumbani kwetu kapajue. Njoo chumbani kwangu pajue. Shetani akijua mahali unakolala, akijua mlango wako umekaa vipi, atakupiga tu kama ametumwa kwenye hiyo mission. Sasa kumbe mimi nikijua anatafuta namna kuwa na mawasiliano kama kijana wa kiroho, kumbe katika ulimwengu wa roho amebeba roho za kujua ninakoishi ili atupige na kutushambulia, maana amebeba ulimwengu wa roho giza. Nilitambua baada ya kwenda kumwambia mwambie anakataa. Sasa usiku nimesema, akanijia akasema, ulidhani sitapajua kwako? Sisi ni, akasema tena neno la kihuni, sisi ni noma. Nikaona mpaka anaingia na chumbani. Yesu anasema, nikamuuliza bosi wangu vipi? Yesu akasema nimeliruhusu ili ulione. Okay, sawa. Sawa bwana bosi wangu Yesu, sawa, hamna shida. Nikamwambia unaenda wapi? Akasema nimekufuata wewe. Wewe si mjanja, nimejua kitanda unacholalia, nimejua nyumba yako yote kila kona, nimeanza kuangalia vyumba vyote mpaka nimeingia kwenye kitanda chenu, kwenye chumba chenu. Sasa nikamwambia ushindwe kwa jina la Yesu. Akayeyuka akaondoka. Nikashtuka. Nashtuka nikaendelea kuomba. Ni vitu ambavyo naviona live. Kesho yake tukakutana. Sikuongea naye chochote. Akarudi na rafiki yake. Yesu akaniambia mtumie message, mwambie hivi, nimeota ndoto mbaya sana kuhusu wewe. Nazungumza habari ya ulimwengu wa roho giza, sipigi story hapo. Nikamuuliza, kijana wangu, nimeota ndoto mbaya sana kuhusu wewe. Akasema, mchungaji, ndoto ipi? Nikamwambia ulikuja usiku nyumbani kwangu. Nikamuuliza ulifuata nini? Akasema kama ulivyoona nilivyokuja ndivyo ambavyo nilikuja. Ndio. Sikia. Kama ulivyoona kwenye ndoto zako ulizoona na ndio nilikuja, kwani shida iko wapi? Sikia. Nikamwambia wewe ni mwanga au mchawi? Akasema sisi ni wakubwa bwana. Sisi ni nini? Wakubwa wa nini? Wa giza hili. Angalia namna ambavyo tayari katika ulimwengu wa roho akafunua makucha yake baada ya kukamata mtandao katika ulimwengu wa roho giza.
Ndio maana nataka nikwambie kwamba kuna wakati mwingine adui atakupita kwako kwa kupitisha nguvu za giza kwa mitandao au kwa marafiki. Lazima usiende kwa sababu mmepatana, eti kwa damu zimepatana, na wengine walichangiana damu kama marafiki wa kufa na kuzikana. Sasa katika ulimwengu wa roho, huyo huyo aliyokuwa amepatana naye anaanza kutesa maisha yake, anafungulia nguvu za giza kupitia lango rafiki. Lango rafiki. Kwa nimesema usimpe mtu moyo wako, usizoeane na mtu kama Roho Mtakatifu hajakwambia.